Hili jambo mmefanya tena leo, mmefanya kitu kikubwa sana kwangu. Kwangu mimi mmenipa faraja na heshima kubwa. Viongozi wangu, wajumbe wa kamati ya siasa wenzangu ya kata, mama zangu wajumbe wa kamati ya utekelezaji, Mungu awabariki sana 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 sana. Ndugu zangu wa kwenye matawi yote, kila mmoja kwa nafasi yake, mabalozi wangu wote, kila mmoja katika shina lake, Mungu awabariki sana sana sana. Tunapokuwa tunaomba hizi nafasi, tunakuwa tunaomba tu kwa sababu ni nafasi zipo, lakini mwisho wa siku tunamwachia Mwenyezi Mungu jukumu la kumweka mtu katika nafasi. Amina. Tunakuwa tunatimiza wajibu katika mwili, lakini yeye Mungu anafanya kwa namna ambayo amekusudia yeye. Nimshukuru pia mamangu mdogo kipenzi hapa, rafiki yangu Naomi Nzoa. Amekuwa rafiki yangu mwema sana tangu tumefahamiana. Amekuwa ni mshauri wangu mzuri, na kwa sababu ni mamangu mdogo, niwahakikishie anayo nafasi sana kubwa nzuri tu ya kunishauri mambo mazuri.
Amina.
Unapoongelea mtu alikuwa mwenyekiti wa wanawake wilaya wa chama sumbufu, yani sio chama, chama sumbufu, sio mtu wa kawaida.
Ni kweli.
Anayajua mengi, kwa nina imani pia ushauri wake nitauzingatia wakati wote atakapokuwa ananishauri mambo mazuri kwa maslahi ya wanawake wa mkoa wa Songwe. Ndugu zangu, wanasema mcheza kwao hutuzwa. Mmejionea nimetuzwa kitenge.